Huku kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge mjini Garissa kikichacha, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka leo imewaidhinisha wawaniaji mbalimbali wa vyama tofauti ili kuanza kampeni zao rasmi. Awali jamii ya Aulihan imemuidhinisha Nassir Dolal Jofle kama mgombea huru wa kuwania kiti hicho bila pingamizi. Nassir Dolal Jofle ambaye awali alipigania kiti hicho sasa yumo debeni kutimiza ndoto zake, ila kwa sasa chama tofauti baada ya kugura chama cha ODM.
We have had a very long journey to be where we are today. My name is Nassir Mohamed Dolal, popularly known as Jofle. As I stand in front of you today, I got cleared. I've been cleared by the IEBC to run for the Garissa parliamentary seat in the coming by-election. And inshallah, we shall not only win, but we shall win by a very big margin, inshallah ta'ala.
Jofle akijipiga upatu na kujipigia debe aliwashukuru wakazi wa Garissa kwa kusimama naye kidete wakati mgumu ambapo alizuiliwa kuwania kiti hicho. Aliwapendekeza kwa wagombea wenzake kudumisha nidhamu, amani na kuepuka lugha mbaya katika uchaguzi huu mdogo.
I would like to take this opportunity to thank the people of Garissa for standing with me during this difficult time when some dark forces tried to stop my candidature. And inshallah ta'ala, all has been done. And today I stand proudly in front of the camera and tell them that shame on you. We have been cleared, and it is the people of Garissa to decide. And today, as we know that this election is a by-election. It is not the general election that we used to see. Things will be different. And I urge all the politicians, we are all brothers. No one is an enemy here. We need to involve ourselves in a peaceful and democratic campaigns. There is no one who is more equal than the other.
Feisal Amin, mgombea katika chama cha ODM, pia hakuachwa nyuma katika kuwashawishi wakazi wa Garissa kumpigia kura. Feisal alikiri ndio kutatua matatizo yanayokumba Garissa, uhaba wa maji, uchafuzi wa mazingira ndio mambo aliyoyataja kuyakidhi.
My main concern today, I said, is to lead Garissa out of the troubles and the problems we have for the last 50 years. We know that today we have Tana River right here, and we never had enough water to sustain the growth of this town. And nobody is questioning what is happening and why is this thing going on for years on end. And that is a priority that I want to make sure that every household gets water in Garissa. And I will hold accountable those who are responsible, whether it's a county level or a national level, that they will deliver for Garissa constituency, because I am their voice, I am the person who's representing them, and I will not leave the tiniest things to express myself and tell what my people need. People have got land pollutions, air pollutions, and water pollutions. All these things is causing our people to be more sick and more suffering. And it is my priority also to address the issue of waste in Garissa town, the garbage that litters everywhere, that even makes our town looks bad so that nobody can make the proper investment or will like to live here.
Hali ya ukosefu wa usalama huchangia madhara makubwa. Feisal alinadi mipango kadha wa kadha ya kuimarisha usalama. Aliradidi uhusiano wa elimu na usalama, hivyo atashughulikia ipasavyo.
Security is paramount, and without security, there is nothing that can happen in a society. For that matter, I will engage and invest in security as much as I can and try to bring the right police post at the right place and also see where else we can enhance our security.
Yote 9 10 ni kwamba Muhidin Abdirashid wa chama cha DAPK ndiye mgombea aliye na umri mdogo zaidi. Anasema yumo kwa lengo la kuwainua vijana na kuwawakilisha bungeni. Pia swala la ajira kwa vijana litapata suluhu la kudumu, kwani mikakati kabambe imewekwa tayari.
Bunge. Na mimi ndio candidate ule mwenye ako na umri kidogo sana, na kile ambacho kimenifanya nigombee hii kiti, nimeona saa huu ni wakati wa vijana, na politics dynamic yake kwa hii nchi inabadilika sana. Ukiangalia the number of the representative ya nyumba ya parliament ni mayouth ndo sahizi wanaanza kudominate.
Na venye hiyo slang inaenda, mapema ndo best. Tumesema wacha tujiwakilishe, tu represent my youth, juu sisi ndo tunajua need ya wale mayouth wenzetu na pia wamama wanataka kazi, na kwa sababu ya hii transition ya teknolojia ambayo inaendelea, pia wanataka inclusivity mingi, wakuwe hapo, wakuwe represented, na pia agenda zao na policies ambayo zinatengenezwa kule juu, agenda ya vijana ikuwe imeongezwa na ikuwe inaadresiwa kila wakati.
Uchaguzi mdogo unapania kufanyika tarehe 5 Januari mwakani. Je, ni nani atakuwa mrithi wa waziri wa ulinzi Aden Barre Duale? Khalid Abdirizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Garissa.